Yeremia 18. Ni maandiko ambayo mara nyingine tunayasoma mara kwa mara, tunayafahamu, inaelewe kwa namna hii. Anasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Yeremia huyo. Sasa basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa anafanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Na ujumbe mfupi na mdogo, lakini ambao moyoni mwangu Mungu aliweka kwamba kuwa chombo kingine, kuwa chombo kingine kwa ajili ya Bwana. Maandiko yanasema hivi: Mungu akaongea na Yeremia nabii akamwambia, nenda katazame kazi ya mfinyanzi, ukatazame vile afanyavyo kazi zake, anavyotengeneza vyombo atakavyo kupitia udongo. Na utakapoitizama kazi yake ndipo nitakusikizisha neno langu. Akasema hivi, huyu nabii Yeremia akaenda mpaka kwenye ile nyumba ya mfinyanzi, akaitazama kazi anayoifanya. Kitu cha ajabu alichokiona mfinyanzi yule, Yeremia anatazama kazi yake, akaona kuna vyombo vingine vinaharibikia wakati anavitengeneza mikononi mwa mfinyanzi. Kinapoharibika, mfinyanzi hakitupi, anakirudisha tena, anakitengeneza atakavyo yeye, na kinakuwa chombo kingine. Naomba unisikilize kwa dakika hizi chache. Wapenzi, tulia mikononi mwa mfinyanzi, tulia ndani ya Yesu, akufanye vile apendavyo, akutengeneze vile apendavyo. Haijalishi tuliharibika vipi, haijalishi maisha yetu yalikuwaje, kwa kuwa tumekuja na tuko kwenye mikono ya Mungu aliyetuumba, anaweza akatubadilisha, akatutengeneza tukawa vyombo vifaavyo. Haijalishi ulikuwa ni mtu wa mwenendo gani, haijalishi leo ukoje, tulia kwa mfinyanzi akutengeneze uwe chombo atakavyo yeye. Tatizo unajua ni kwa sababu mara nyingine tumekata tamaa, tumekatishwa tamaa, tumevurugwa na watu wengine. Oh, namkumbuka Paulo anamwambia Timotheo kwa habari ya kijana mmoja aliyekuwa hafai, ambaye alivuruga, aliharibu ushuhuda. Paulo akamwambia Timotheo, huyo mwanzo alikuwa hafai, lakini sasa anafaa. Bwana amemtengeneza, amekuwa chombo kimfaacho Bwana kwa kazi njema. Biblia inasema, oh, nyumbani kwa Bwana kuna vyombo vya aina nyingi, viko vingine vinaonekana vya thamani machoni pa watu na vingine havina thamani. Lakini nataka nikuambie mchana wa leo, uthamani wako si vile watu wanavyokuona leo, ni vile wakati utakapofika wa kukuhitaji. Dekio tunaliona halina thamani, tunalitupa nje. Maji yakimwagika, dekio linaonekana na thamani. Oh, nisikilize, inawezekana watu wanakuona wewe ni hohehahe, wewe huwezi, wewe si chochote. Oh, mikononi mwa mfinyanzi anatufanya kuwa vyombo vifaavyo. Na mchana wa leo, mama, usijiachilie, usijidharau, wewe ni chombo. Bwana aweza kukutengeneza ukamfaa Bwana kwa kazi njema. Oh, anasema chombo Kwa kinaharibika mikononi mwa mfinyanzi, anakigeuza, anakirudisha kwenye mtambo, kinageuka, kinakuwa chombo kingine. Nataka nikuambie, unataka Bwana afanye nini? Ni wakati wa kumwambia Bwana, nigeuze kuwa chombo chenye heshima. Ninakataa kudharauliwa, ninakataa madhaifu, mimi ni chombo cha thamani. Come on. Macho hatuwezi. Mara nyingine tunawaambia watu sisi ni hivi hivi tu. Nataka nikuambie wewe sio wa hivi hivi tu, wewe ni chombo. Bwana anaweza akakutengeneza ukawa chombo cha heshima, hata kama dunia inatuona hatufai. Nataka nikuambie hatujatengenezwa tuwafae watu kwanza, tumetengenezwa tumfae Bwana kwanza, tumetengenezwa tumfae Mungu kwanza, wengine baadaye. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu atengeneze mabinti zetu wawe vyombo vya heshima. Mungu atengeneze vijana wetu wa kiume wawe vyombo vya heshima. Mungu atengeneze wababa tuwe vyombo vya heshima. Mungu atengeneze wamama wawe wamama wa vyombo vya heshima. Mungu atengeneze watoto wetu wawe vyombo vya heshima. Hapo ndipo ambapo tunakwenda. Unataka kuheshimiwa, mwambie Bwana nitengeneze kuwa chombo kingine. Daudi siku moja akapita kwenye changamoto, akawa ametenda dhambi, amemkosea Mungu. Daudi akaambiwa, akapewa adhabu mbili, kwamba chagua tauni au shida nyingine. Daudi akasema, mimi nachagua kuangukia mikononi mwa Bwana. Kwa lugha nyingine, ninachagua kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi. Hata kama nataka nikuambie, mimi niko tayari Bwana nitengeneze hata kwa viboko, ila nisichapwe na shetani. Shetani hana huruma, shetani atakuvuruga, shetani atakusambaratisha, lakini kama ni Bwana akiturudi, tunakuwa vyombo vya heshima. Kama ni mwenye dhambi usikimbie, mkimbilie Yesu. Rudi akutengeneze uwe chombo kingine. Rudi utengeneze uwe chombo cha kumfaa Bwana. Kama kuna mahali mambo yameharibika, tikisa mtu mwambie, kama mambo yameharibika, usimkimbie Yesu, mkimbilie. Nenda kwa mfinyanzi, mwambie Bwana, akili zimevurugwa, maisha yamevurugwa, uchumi umevurugwa, nataka unitengeneze niwe chombo kingine, nikipita ni mtu mwingine. Maandiko yananiambia hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Oh, hey, hey. Tunataka Bwana atutengeneze tuwe viumbe vipya, tumfae kwa kila kazi njema, hata kama tulikuwaje. Leo Bwana anataka kutumie. Simama kwa miguu yako.